Mfike kukula sasa. Kukula sasa. Bakia sema tu tuko mafungo vungi basi na watoto wote mafunga tuko mafungo watoto tuko na ambia mwenzako mafungo vungi haiko kwa watoto. Yaani franga zako, kwa nini jamaa isiombe baraka juu ya franga zako na kusema asante kwa mama alishakabarikiwa? Watoto wanaenda kwa masomo wamekunywa chai na maziwa na tartini ya mkate, watoto wanaenda tena na reserve mkagurde, watoto wanasema kameme baba alishakabarikiwa. Na sasa naomba watoto wanasema Mungu sifiwe, baba yetu iko na pesa, mama yetu iko na pesa. Me watoto wako mama hawaendake wakishakunywa chai nuko na duka. Mungu pokea roho baba, tulifaka nini? Watoto wanajikombotesa watu maskini na huko na pesa. Oro kununua kupa ya nido ni 27 kama $30. Unakitia pale, haitakusha kupesa kwata. Unakamata 5 kilo ya sukari, unatia pale. Kila siku ni mkate unapata lobloke. Unabeba watoto mkule na dunia mwenyewe ya wapi? Na wanafanya maziwa nzito. Hapana ile mkanga kusema mtemo kanusu ya kijiko no. Watoto mkifaa bukanga sasa na watu wako walizalaka nefu mwa. Sasa unafanya usimalize maziwa. Sasa watu olo watoto na mazingira kunyumba inacheka wanaweza interrogation. Nilikwambia leo ni dawa. Ambia mwenzako kama havikuhusu vipatie pembeni. Kama vikuhusu vipatiwa pembeni, hata husika navyo. Jamaa yako mama, ukijisikia bwanako hana kazi, ubi watu kuna pesa, watu wasivumbule. Watu wasivumbule mama. Msikuti. Bibi yangu ananuzia kama nguo hamwezi jua. Tena shakuzia kiatu. Mama, acha nikwambie, mu maisha huko vingine vitu wanaweza kuwa nawaza kama wewe ndio boss, akumbe bibi ndio boss. Tusivumbule kisi nani ni za mere, iliko makosa. Acha tuvumbule kisi vye ndio boss, oro kule ndani tunaweke vye. Yaani mama, pima kufunika kale kitu kafunike. Na sio toa rasio watoto wasijue. Watoto wanawake papa alitoa rasio, oro na bibi. Lakini mnapiga kengele kengele sana. Ndio maana niko naambia Mungu, nasema Mungu, kwa nini tuko naambia watu babiana Mungu awabariki wapate makazi mzuri, Mungu anakatala kufanya. Kile kipale kwa wengine watu Mungu anakatala kuwabariki, nasema nikibariki kijana bibi za watu watateseka. Kuko wengine mama Mungu anasema ukibariki mama iko na domo ataonea mwanake. Mumwache tu $1000 akifika kudisi vitu vinabadilika. Ndio napenda kutanisha wala nenda pingine tukizizi wandugu na ndizo mimi napanda Mungu anaiweke ukiendelea kuwapa watu fili ana shida. Ndio ana bloki, ambaye mwenzako ana bloki. Unajua nini? Anayua anakuyua, ambaye mwenzako Mungu anatujua. Mungu anatujua sana. Sasa usiweke nafikiri kama Mungu ni mtu. Mungu anatujua. Nikibariki mama kisha naujibiaka wanake. Nikimupa za mingi. Bwana anataka kimbia hapa ngoi. Acha tu nilikuwa nafanya tu break. Break tu. Unafanya tu kazi kwa nenda tu bia iko nenda bia lakini pole pole. Juu tu alisema mimi nasukuma upepo wa baraka. Mere. Anasema nini? Kwanza hata kwa mtu yeye peke haiko probleme. Nanje na kukonje Nairobi. Unaweza wapi kurusha nani? Ambia mwenzako tuko na franga heshima ya mwanamke. Ambia mwenzako ni dawa leo, ni dawa. Sote okosua yo lobi okoyeba. Mabiri iko dawa, dawa inalumaka mkidonda lakini kitapona. Wapendwa, usiku unajifanya fanya utanisha mtu kunaambia kila watu, mimi nafanya kabati kwangu, niko nateseka, ninalipa loyer ya duka, ninalipa na loyer ya depo, ninalipa na kwangu. Tufanye. Tufanye kwani tutakuongeza nini? Kuna tutakula ndio msinga. Sasa leo franga Kwa watu ambao walikuwa na roho mbaya. Gisi andiko lilituambia. Kitu cha kwanza ni nini? Kitu cha kwanza tunasema nini? Dawa haikuingia. Ninaenda mpole. Tunasema kitu cha kwanza ni nini? Tunasema kitu cha kwanza, umfanye Mungu kuwa Bwana wa kazi yako. Kama utamfanya Bwana, shetani atakupa vyake. Maybe itakuletea condition. Vitakwambia kushiriki kanisani. Vitakwambia kitu wake sadaka, na sadaka yako zitoa kwa baraka. Utakutanisha baraka, wanaweza mjengee nyumba kudemwa imeisha. Ni mkanisa, ukitaka toa siku ya kilio, kama alienda alishtukia nafika mkilio, juu kilio kinakokotaka na mabandi wote. Unaona anikala mkanisa sasa wanasema kitunga kinapita, anatosha kabie kadogo kadogo njoo kanatia ni condition. Lakini akitaka kubariki baraka anasema mimi nakulipia visa uende Ulaya condition. Lakini ukienda baba habari ya maisha anakuambia siwi kitanda. Bali niambia kanisa lake kuni nalala kumurako. Mchana yo ningekuwa tasa Papa Fisto wa nduku. Papa Fisto uko bien. Siseme Papa Fisto ni buhu. Papa Fisto wa lutu. Na usinisikie basi bio Papa Fisto pale mtai wa lutu. Waume ni Mkristo. Ya pili tunasema nini? Pesa zako na jamaa ni kipawa ngapi? Mbele. Watoto ndio wenyewe wanasandira kagisi mama aliujisha. Usianze uza manyele na uza lika yako. Pointi ya mwisho, kazi. Sema chapa kazi. Hapa mimi nataka kuongezwa kazi. Wapendwa, mnifuate vizuri. Nilikuwa naongea na mtu sijui kumeisha wiki mbili, kijana mmoja kutoka kule anasema, "Pastor, mimi nakuya oa. Sasa uniombee ni bo, si mumejua? Uniombee ni." Nikamwambia kukombea namna gani? Anasema uniombee njoo, mimi nataka nipate hapa mchumba hapa hapa Vungi. Nikasema sawa, ndakuombea lakini we peke wewe. Anasema hapana, wapastiri ndio unajua kama Kristo tabia zao. Nikasema ushindwe. Leo kwa msika ndio tunatudanganya matabia. Baba pastor jambo. Mimi mamake hasemake mbele yake. Njoo nikamwambia kidonda kenye mtu alijikata hakilumaki. Nyie madada, kama unataka uolewe, jipange vizuri. Ulishakaomba Mungu ashakasikia. Mengine kinabakia kuwei. Hauyajua andiko nasema tafuteni nanyi mtapata. Pigeni hodi. Dada usikuwe sasa nasema tunatoa sadaka korasi. Imba pia pita kwa mbele. Na kama unasema utani nani? Nilisema sana hivi. Rebeka angebakiaka kwao. Hangetokaka, wangemwonaka. Mwache masaka zake yenu. Paka la mafuta, tia meshe yako, pita na saka meko gudro shende kumoto. Anza biasa panga. Mariana sasa nasema lakini udada inaonekana kama yani hapana kwa uchafu uchafu, unakuta msiku unakosa kama kwa mafungo karambi juru. Hapana, jipange vizuri kwa sababu vijana wanataka waangalie na roho na ndani na nje. Pana mtu aburusake meno yuko anapenda olewe. Macho mazakazaka hivi. Yaani dada kutaka kuolewa, Mungu hatashusha Bwana, hata mfikisha kule kwenu. Atakuona ndani ya huduma, atakuona katika kazi, atakuona ukichapa kazi, hatakuona unakaa. Maisha mazaka zake hivi. Hey, papa pasere niombee, hafiki na kweli na baki sasa hatakuona wapi? Papa pasere batele ni hivi wana kwenu. Nauliza basi batele wanayua kwenu kwanza kwenu ni kupita kupita bunyuka. Sasa wakati unapata neno unafika kwenye rafiki zezi, unakusha penya vizuri na unatengeneza kijipo mzuri na wanasema sema tuende tuzitoe na wewe unatoka kule mbele kuya uzitoe. Uko unapita unasema baba nikumbuke banduku, sifungule hata Isaka macho humu anione. Yaani unazikuta unatumika. Yaani nataka niolewe, nataka niolewe. Wewe unafikiri Verni itakuletea Bwana? Sasa nasema sema sadaka wewe toka kule. Kamera ziko.
Kamere babiana mimi nasema hiyo udada, lakini nazitoka kila siku. Mtu anajifanjaka kambeni. Babiana, usikuwa kinakuwa uchafu unatabiri umasikini. Bata kukatalaka tena huko mfano normal. Au tuachie pale.
Mpe Yesu makofi mazuri. Mwanana kuta ametunzwa apige makofi yenyewe haiko ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenyeko pembeni yako usiwe na moyo mubaya ya kujitenga na Mungu aliye hai. Ni kusema na Biblia inaitaya moyo ya mubaya. Ambatana na Mungu na utaona kwenye Mungu atakubeba. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, kule kunyumba angalia mazingira. Wewe peke peke unaweza panda ya mubaya na Mungu nalishaiondoa, lakini unajipandia. Bwana Yesu asifiwe. Hivi Mungu akusaidie kwa hii ujumbe, kwa sababu ujumbe ina shabaha ya kukuacha karibu na Mungu. Ile ndio shabaha kubwa ya ujumbe, ubakie karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kamata sadaka tutoe.